Asalamu alaikum. Habari zenu. Leo nipo na Dr. Mathew kwenye kampeni ya Ondoa Kitambi. Haya, nadhani wote mnajua vitu ambavyo vinasababisha mtu apate kitambi na vitu vinavyosababisha mtu asipate kitambi. Lakini mimi leo nimekuja na jambo moja. Ukiachana na haya mambo yote ya kufanya diet, sijui gym, vyakula, mimi leo sizungumzia hayo kabisa. Mimi nipo na jambo langu hili moja la mahusiano. Mimi kama mimi kwa upande wangu nimeona kwamba mahusiano ni kichocheo ambacho kinaweza kumsababisha mtu akapungua bila diet. Ukitaka uprove hilo, kuwa na mahusiano. Kivipi? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Yaani ukiwa na mahusiano, sasa pale mtu wako ambapo atakuchiti, ambaye unampenda kweli, sio yani mtu ambaye tu mmekutana tu titi, yani siku chache tu hapa. Kutana kweli na mahusiano strong, alafu labda mu break up.
Mahusiano na Wakinga.
I say utakonda.
Wakinga?
Mahusiano na Wakinga.
I say. Lazima ukonde. Mahusiano jamani huwa yanakondesha, kusema za ukweli. Yanakondesha kweli dokta.
Au na Wahehe?
Wahehe hao, Wahehe na Wakinga.
Ah, of course. Inategemeana na kila makabila yana hizo karakta. Hapo hatuwezi kuanza kubagua bagua.
Na Wandewa.
Maduhu unasemaje?
Maduhu unasemaje?
Wasukuma.
Wasukuma wanatenda sana. Yeah, ni kweli.
Operation Ondoa Kitambi.
Yaani ukiwa na mahusiano alafu ukachitiwa,
It's just a simple and massive heartbreak. My dear, no more kitambi.
From From doctor?
No more. From Dr. Mathew. Dr. Mathew, our good doctor, our good doctor.
Yeah.
Ndio hivyo, mahusiano yanaondoa kitambi kabisa. Yaani vile stress, kama mtu unampenda kweli unajikuta unashindwa kula, haulali. Ah, dokta, sio poa.